20 anzia 30 hadi 31 Yohana. Yohana Mtakatifu
20:30 inasema,
inasemaje?
nimefika mwalimu kidogo tu. Nimefika, ninasema 20:30.
Inasema
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
zisizoandikwa katika kitabu hiki.
zisizoandikwa katika kitabu. Yaani kuna ishara mingi Yesu alizifanya na hazikuandikwa katika kitabu. Endelea.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo,
Lakini hizi ambazo zimeandikwa ili tupate kuamini kuwa Yesu ndiye nani?
ndiye Kristo, Kristo
Yesu ndiye nani? Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili tupate kuamini Yesu ndiye nani?
ndiye Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Maliza. Eti rudia. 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 Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili tuweze kumtambua Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Tukishaamini hivyo kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, tunakuwa na nini?
Uzima kwa jina lake.
Tunakuwa na nini?
Uzima.
4:15 Yohana wa kwanza. 4:15 Yohana wa kwanza, First John chapter number 4 verse 15. Inasemaje?
Inasema hivi 4, Yohana wa kwanza 4 inasema hivi mwalimu, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
4:15. Na isome kwa jina la Yesu. Kila akirie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, eti Mungu anafanyaje?
Mungu hukaa ndani yake, hukaa ndani yake.
Kwa hivyo ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, nani anakaa ndani yako?
Mungu hukaa ndani yake.
Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, nani anakaa ndani yako?
Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu,
Maliza. Naye anakaa ndani ya Mungu.
ya Mungu.
Ruka hapa 5 mstari wake wa 5, hiyo hiyo Yohana wa kwanza.
5 inasema, 5:5 inasema hivi mwalimu, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Inasemaje? Yaani ukitaka kuushinda ulimwengu unataka kufanyaje? Endelea.
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yaani mwenye kuushinda ulimwengu ni yule ambaye anaamini kuwa Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ukitaka kuushinda ulimwengu itakulazimu uamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na hivyo ndivyo nilivyofundisha jana. Mwalimu wangu,
Mwalimu nipo.
nashukuru kwa sababu Mungu ametujalia na ametuwezesha na ametufunulia kweli mingi tu ambayo tulipofunuliwa hii kweli tulisema hatutaikalia, hatutalala, lazima tutahubiri na lazima tutahubiri. Na tunajua katika kuhubiri kwetu kuna watu wengi watatuchukia. Kwanza hiyo ileweke hivyo, na tuko tayari kwa hiyo. Hebu nipatie 2:10 Ufunuo. Hata gerezani, kipindi kile ambacho mitume na wanafunzi wa Yesu walianza kuteswa kwa sababu ya neno la Mungu, Stefano akapiga mawe, na wakati wa unabii wa jioni mwalimu akijiandaa ataonyesha vile walivyoteswa. Waliteswa kwa kukiri na midomo yao kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na wakamshuhudia huyo katika masinagogi na katika kila pembe nne za dunia. Walivyokuwa wanafanya hivyo, wapingamizi ambao ni wa yule mwovu shetani Ibilisi wakawa wanawatesa hawa mitume na kuwaua na hata wengine kuwatupa gerezani. Kipindi hicho kinajirudia kwa sababu wahubiri wa kweli wa neno la Mungu lazima hawatapendwa, lazima hawatapendwa. Hebu soma hilo andiko,
Ufunuo 2:10 nasema hivi mwalimu, usiogope mambo yatakayokupata.
inasemaje? Hatutaogopa mambo ambayo yatakayotupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
Tazama, huyo Ibilisi atatupa bahati yetu gerezani
ili mjaribiwe,
Ili tujaribiwe,
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
lazima tutakuwa na dhiki. Yaani ukitaka tu kuwa na adui, ambia mtu dhambi zake. Ukitaka kuwa na adui ambaye hata anaweza taka kukuua anytime, ambia mtu dhambi zake. Lakini ukitaka kutengeneza urafiki na mtu akupende, hata akitenda dhambi, mwambie sio dhambi hiyo. Hiyo sio dhambi. Na ikiwezekana ushirikiane na yeye katika hiyo dhambi. Utapendwa sana. Utapendwa sana. Mwalimu wangu.
Mwalimu,
Sasa kuna watu wa mishahara, kuna wachungaji wa mishahara.
Unaona? Haiwezi.
Na hao wachungaji hawana haja na kondoo za Mungu.
Inakuja tu ikipotea. Itasumbua ukiweka.
10:12 Yohana, anzia hapo.
Heri ni rekodi niweke tu baadaye.
Wao hawana haja na kondoo za Mungu, hawana haja na watu wa Mungu, kwa sababu nia yao ama tumbo yao, Mungu wao ni tumbo.
Hiyo haiwezi isha. Ni ya 24 hours.
Ndio maana Biblia inawaita watu wa mishahara ama wachungaji wa mishahara. Soma
inasema hivi mwalimu, mtu wa mshahara
Anzia 11.
11 inasema hivi,
Mimi ndimi mchungaji mwema.
mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mtu wa mshahara
Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake,
wala ambaye kondoo
mali yake, mali yake.
si maliza.
Kumwona mbwa mwitu anakuja,
Yaani akiona mbwa mwitu anakuja,
akawaacha kondoo na kukimbia,
anawaacha kondoo na kukimbia.
na kukimbia.
Wewe unadhani mchungaji wa mshahara anategemea mshahara kutoka kwa kuhubiri kwake? Hata akiona shida, hata akiona dhambi, hataitangaza hadharani ama ataikemea hadharani?
Hapana mwalimu,
Aikemea hadharani akose mshahara, kwani yeye ni mjinga?
hatari.
Rudia hilo andiko 12.
Inasema hivi mwalimu, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Inasemaje? Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake.
Kumwona mbwa mwitu anakuja,
Umeona mbwa mwitu anakuja,
akawaacha kondoo na kukimbia,
akanawacha kondoo na kufanyaje?
na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Alafu yeye na mbwa mwitu anawakamata na kutawanya. Endelea.
Inaendelea ikisema, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara.
Yeye anakimbia kwa kuwa ni nini?
Mtu wa mshahara
Kwa hivyo mtu wa mshahara hata akiona dhambi anafanyaje? Anakimya, kwa sababu yeye ni wa mshahara.
ana kimya. Wa mshahara
Akiona jambo lolote ambalo litakaloangusha hata kanisa anafanyaje?
ananyamaza kimya.
Ananyamaza kimya, kwa sababu yeye ni wa mshahara.
Wa mshahara,
Anasema, hebu malizia hapo chini.
wala mambo ya kondoo si kitu kwake,
Wala mambo ya kondoo si nini?
si kitu kwake.
Hana haja, hana haja na watu, hana haja na imani ya watu, hana haja kabisa. Hana haja kwa sababu yeye anatetea tumbo lake, na ndio wamejaa kila mahali, wamejaa kila mahali, wamejaa kila mahali. Unaona, mtu anaamka tu. Yaani siku hizi makanisa ni mengi hata kuliko njugu barabarani. Unaona? Alafu swali hata najiulizaga, saa hii mtu mwenye hajaingia kanisani, hajaingia, hajui mambo ya imani, akiamua leo hii nataka kwenda wapi, si hata anachanganyikiwa. Hanaona ingine, yaani hata majina yamekosa. Mpaka nilipata ingine inaitwa eti jina ingine tu fani sana.
PAG,
Hata hiyo tunaizoea, hiyo ni ya kitambo. Siku hizi hata wanaandika, mtu anaamka anaandika sijui Holy Communion Church. Unaona? Yaani mpaka zimekuwa ni kama number plate za gari.
helikopta.
LPCU, helicopter, unaona? Makanisa ni mengi mpaka hata watu wanachanganyikiwa, watu wa ulimwengu wanachanganyikiwa. Ni ipi sawa? Ni gani ya ukweli? Ni gani ya ukweli? Lakini mwalimu juzi wa nabii alisoma andiko lingine la maana na ningependa kulirudia ili niwaonyeshe ni nini kinafanyika katika madhehebu hayo. 4 4:1 Isaya
4:1 Isaya inasema hivi.
inasemaje?
4:1 inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja
Mwalimu akaonyesha katika unabii akasema, siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mwanaume mmoja.
wakisema,
Alafu tukagundua kutoka kwa Biblia nambari 7 inapotajwa katika Biblia inamaanisha ukamilifu wa Mungu. Kwa hivyo anaposema wanawake saba anamaanisha makanisa yote.
ndio mwalimu,
Na tukagundua kutoka ndani ya Biblia, unaposikia jina mwanamke ni kanisa. Mwanamke kiunabii ama ndani ya Biblia anasimamia kanisa. Kwa hivyo makanisa yote yatafanyaje?
watasema tutakula chakula chetu
Watasemaje? Sisi tutakula chakula chetu. Mwalimu akafundisha akaonyesha kuwa chakula cha Mungu ama chakula cha Mungu ni neno la Mungu. Chakula cha Mungu ni Yesu ambaye ni neno la Mungu. Wao wakasema, hawa wanawake wakasema, ama haya makanisa yatasema, sisi tutakula neno letu. Endelea.
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
Na kuvaa nguo zetu wenyewe. Na mwalimu akaonyesha katika unabii, nguo ama kitani kizuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo wao wakasema hatutaki matendo ya haki ya watakatifu. Hayo makanisa yanasema hatutaki matendo matakatifu ya haki ya watakatifu, sisi tutavaa nguo zetu. Yaani ina maana wao watakuwa na matendo yao wenyewe, sio yale ambayo yameandikwa kwa Biblia. Lakini wakamalizia hapo chini wakisema aje?
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
Lakini sisi tuite tu kwa jina la Yesu.
utuondolee aibu yetu.
Ndio maana hayo makanisa yote yanamuita Yesu, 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 lakini kila kanisa na matendo yake, kila kanisa na chakula yake. Kama tunamwabudu Mungu mmoja, kama tunamwabudu Yesu mmoja, kama Biblia ni moja, kama mwalimu Waefeso 4:5
Waefeso 4:5 mwalimu
4:5 4:5 Waefeso, kama imani ni moja, kama tumaini ni moja, kama Bwana wetu Yesu Kristo ni mmoja, kama Mungu wetu wa mbinguni ni mmoja, kama kila kitu ya Mungu ni mmoja, hata ubatizo ni mmoja, kwa nini imani ni mingi? Hilo ndio swali tunauliza. Kwa nini imani ni mingi? Hilo ndio swali tunauliza.
inasema hivi
Kwa nini makanisa ni mengi na kila kanisa linavuta ya kwake kama imani ni moja? Hebu soma hiyo Waefeso 4 anzia mstari wake wa 5 ama anzia mstari wake wa 4.
inasema hivi 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja.
moja la wito wenu.
Endelea.
Bwana mmoja, Bwana mmoja, Bwana mmoja, imani moja, imani moja, imani moja, moja, ubatizo mmoja, mmoja,
Eti endelea. Eti ni mbili ama moja? Maliza. Hata ubatizo ni alafu unaona kuna wengine hapa wanazamisha watu ndani ya maji mengi ambao ni ubatizo wa Biblia. Wengine nao sijui walitoa wapi, wakaamua kuwafanyia irrigation na kikombe. Kuna wengine wanaweka bendera, watu wanapita chini yao. Kuna wengine wanawang'oa wengine meno. Kuna wengine wanawasha moto, wengine wanaruka. Yote wanaita ni ubatizo. Biblia inasema kuna ubatizo mmoja. Tulipotelea wapi? Tuliangukia wapi? Shida ni nini? Mbona imani ni moja? Mbona ubatizo ni mmoja, lakini kila mtu anavuta ya kwake? Hayo ndio maswali hatupati majibu. Mbona hama Biblia ni mbili?
mmoja tu.
Maliza
Inaendelea ikisema
na iseme
mwalimu, Mungu mmoja, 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 mmoja,
Mungu, eti Mungu, eti Mungu. Kwa hivyo hata Mungu ni nani?
mmoja, naye ni Baba wa wote.
Haya, maliza. Naye ni Baba wote, hata tulia. Sasa leo nataka kusema kitu hapa, na kama ukipinga hilo ukuje ukalie kwa hii kitu. Kama imani yako ni tofauti na imani ya mwingine, kuna uwezekano mkubwa sana nyinyi hamwabudu Mungu mmoja. Yaani eti kama wewe Mambo unayoyafanya katika imani yako ni tofauti na yale ambayo mtu mwingine anayeyafanya katika imani yake. Hamwabudu Mungu mmoja, na hiyo ni kweli, kwa sababu Mungu ni moja na ako na imani moja, hako na tumaini moja, hako na Bwana wetu Kristo ambaye ni mmoja, ubatizo ni mmoja, kila kitu ya Mungu ni moja. Sasa this is the challenge. Wewe Mungu amekupatia akili zako na wewe ni mtu mzima, unafaa kuanza kurudi katika maandiko ya Biblia. Hebu nipatie 6:16 Yeremia. Huanze kuchunguza ni wapi tulipinda, ni wapi tulitoka katika misingi ya Biblia tukaanza kufuata mapokeo ya wanadamu, ili uweze kurudi katika imani ya kweli ya Biblia ambaye ni moja. Na hiyo imani ya Biblia ni imani ya mitume na manabii, inapatikana kwa maandiko. Lakini nyinyi shindeni hapo mkisema eti kila mtu na imani yake. Hatukatai, wacha kaeni na imani yako, lakini imani iliyo ndani ya Biblia ya Mungu ni moja. Wewe kaa na yako, mwingine akae na yake. Na tumesema katika ina Isaya, tukaanza mstari wa kwanza, watu walisema watakula chakula chao wenyewe na watavaa mavazi yao wenyewe, lakini waitanishwe kwa jina la Yesu. Soma hiyo 6:16 Yeremia.
Inasema hivi mwalimu, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Na iseme, Bwana asema hivi, wewe sasa simameni katika njia kuu,
mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaone na mkaulize habari ya mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
iwapi njia iliyo njema?
mkaenda katika njia hiyo,
Hey, hivyo ndio watu wanastahili kufanya. Msimame katika
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Sasa tunafaa kurudi katika Biblia tuulize ni wapi njia iliyo njema, ili tuweze kwenda kwa njia hiyo. Hiyo ndio tunastahili kujiuliza, ni wapi tulipinda, ni wapi imani ilipotelea? Kwa sababu siku hizi imani si imani, kwa sababu kila mtu anavuta ya kwake. Jana niliweza kuonyesha Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hata leo pia nimethibitisha kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema kuwa ili tuweze kushinda ulimwengu lazima tuweze kukiri na vinywa vyetu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa leo kwa muda mchache ambao ulio mbele yangu, mimi nataka kumuonyesha Mungu wa kweli wa Biblia, na watu wakimtambua jinsi nilifundisha kuhusu Roho wa Mungu. Jana nikafundisha kuhusu Yesu na tukamtambua Yesu ni mwana wa Mungu, na tukasema ndani ya Biblia hakuna mtu anaitwa Mungu mwana. Hiyo hatujapata. Na kama kuna andiko ambalo linasema kuna Mungu mwana kwa Biblia, litokee saa hii mchana kabla giza haijaingia, hiyo kiti iwekwe hapo. Mtu akuja atoa andiko kwa Biblia linasema kuna mtu anaitwa Mungu mwana. Kwa Biblia hatuna Mungu mdogo, Mungu mwana, tuko na mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa Mungu, na Mungu anaridhika kuitwa mwana wa Mungu, hataki kuongezewa majina mengine. Sifa ya kumwita Yesu ni mwana wa Mungu inatosha, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu halisi. Kwa hivyo hiyo jana tuliweka wazi. Leo wacha nifundishe kuhusu Mungu wa Biblia ni nani, na ningependa Mungu akinijalia anisaidie kuyakumbuka maandiko. Nitaanza katika Agano la Kale kisha nitamalizia katika Agano Jipya. Mwalimu wangu, hebu nipatie 6:4-4-6 Kumbukumbu la Torati
6:4 Kumbukumbu la Torati 6:4 nasema hivi mwalimu.
inasemaje?
3 mwalimu inasema, sikiza basi e Israeli,
Sikiza basi Israeli,
ukaangalia kuzitenda,
ukaangalia kuzitenda,
upate kufanikiwa,
upate kufanikiwa,
mpate kuongezeka sana kama Bwana
mpate kuongezeka kama Bwana
Mungu Wa baba zako
Mungu wa baba zako.
alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza e Israeli.
Sasa mstari wa ngapi?
Hiyo ni 4.
Inasema
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu
ni Bwana ndiye mmoja, mmoja,
ni wangapi? Bwana Mungu ni nani? Wangapi?
mmoja, mmoja,
Ni wangapi? Kwa hivyo Musa aliambiwa afundishe wana wa Israeli kuwa Bwana Mungu ni wangapi?
mmoja,
Alifundisha kuwa Bwana Mungu wangapi?
ni mmoja.
Si huyo ni Musa.
Ndiyo mwalimu.
Wacha tuulize, alipopewa amri 10 mlimani, hizo amri 10 zilisemaje? 20 mstari wake wa 3, kitabu ni cha Kutoka. 20 mstari wake wa 3, kitabu ni cha Kutoka.
Inasema hivi mwalimu, 23
23 inasemaje?
inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo Mungu bado anathibitisha, anasema kuwa usiwe na Mungu mwingine ila nani?
Mimi,
Usiwe na miungu mwingine ila nani?
mimi
Kwa hivyo huyu Mungu mmoja anabaki akiwa Malaki alipokuja anasemaje?
mmoja.
Nitaenda kwa haraka, na ndio maana nilisema watu waweze kuchukua kalamu zao waandike haya maandiko. Malaki 2:10.
Malaki 2:10 mwalimu.
Malaki 2:10. Malaki yeye alikuja aje? Alikuja akabadilisha ama alisema hivyo hivyo tu?
Inasema hivi mwalimu, Malaki 2:10 inasema, je, sisi zote hatuna baba mmoja?
Na iseme kwa jina la Yesu. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Kwa hivyo Malaki na yeye akakuja akasema Mungu aliyetuumba ni nani? Ni mmoja tu. Ni wangapi?
Mmoja mwalimu.
Kwa hivyo Musa akaambiwa afundishe wana wa Israeli katika 6:4 Kumbukumbu la Torati. Tumeangalia katika 20 mstari wake wa 3 Kutoka. Akakuja akapewa amri, na amri ya pili, amri ya kwanza yani inasema usiwe na miungu mwingine ila mimi tu. Unaona? Kwa hiyo Mungu bado anajidhihirisha kuwa ni yule tu mmoja. Malaki alipokuja, kwa sababu ni nabii wa Mungu, na yeye akathibitisha akasema Mungu ni mmoja tu. Huyo ni Malaki. Sasa wacha tuangalie Yesu mwenyewe alipokuja alipata kuulizwa swali. Akaulizwa swali na mwandishi mmoja 12:28 Marko 12:28 Marko. Wacha tusikie yeye alijibu aje, kama alisema ni wawili ama akasema ni mmoja.
12:28
12:28 inasemaje?
inasema hivi mwalimu, ni kitabu cha Marko 12:28
Kama umeanza kuwa na shida ya kuona, naomba umulikiwe na mtumishi mmoja.
inasema hivi mwalimu, na mmojawapo wa waandishi akafika
Na iseme kwa jina la Yesu. Na mmoja wapo waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia Yesu akisemezana na wao,
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
akatambua kuwa Yesu amewajibu vyema.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, soma.
sikia Israeli,
Sikia wewe Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kwa hivyo Yesu akayarudia maneno yale ya nani? Ya Musa. Akayarudia amri ya kwanza ya Mungu ambayo Musa alipewa, na akarudia maneno ya Malaki. Akasema, sikiza wewe Israeli, ndiyo amri ya kwanza, Bwana Mungu wetu ni mmoja tu.
Inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Hata hiyo achia hapo. Sasa wacha tuulize kama huyo mwandishi alielewa hivyo ama hakuelewa hivyo. 32 hapo hapo.
Inasema hivi, yule mwandishi akamwambia,
Na iseme, yule mwandishi akamwambia Yesu, sasa hakika hakika mwalimu umesema vyema aje.
hakika hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja,
Kwa hivyo yule mwandishi akaamini hivyo, akajua kuwa Mungu ni mmoja
wala hakuna mwingine ila yeye.
wala hakuna mwingine ila nani?
Hakuna mwingine ila yeye.
Sasa jioni ya leo mkitaka mnipige mawe, mnipige tu mawe. Leo kuna watu wanafundisha kuwa Mungu ni watatu, na nitawaonyesha leo hii. Hiyo ni Biblia tumesoma na hatujamaliza maandiko. Kwanza hebu ongezea 8:6 wa Korinto wa kwanza. Hatujamaliza, maandiko ni mengi. Kabla hujaenda hiyo, acha tuulize Yohana. Yohana, wewe ulisema aje? Ni mmoja ama ni wawili? 17:3 Yohana. 3 Yohana.
17:3 inasema hivi, 3 inasema 17:3 inasema,
Naiseme. Na uzima wa milele ndio huu,
na uzima wa milele ndio huu, Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe eti. Kwa hivyo Mungu wa pekee ni mumo ambaye ni wa kweli na nani?
mmoja, na Yesu Kristo aliyemtuma,
Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu aliyetumwa.
8:6 wa Korinto wa kwanza.
8:6 Wakorintho wa kwanza inasema hivi, mwalimu, nimefika, inasema
Lakini kwetu sisi,
Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu.
lakini kwetu sisi, lakini kwetu sisi. Yeah. Kwa hiyo hata Paulo alifundisha, anafundisha Wakorintho, anawaambia kwetu sisi Mungu ni moja tu. Sasa watu wengine sijui, kwanza mwalimu, hebu nipatie 2:8 Wakolosai. Wacha niwaonyeshe kwa nini watu wanaabudu miungu watatu katika makanisa yao. Wacha niwaonyeshe kwa nini Mungu anaabudu, watu wanaabudu miungu, wameacha kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, wanamaabudu Mungu, wanaabudu miungu watatu katika madhehebu yao. Wacha nikuonyeshe 2:8 Wakolosai.
2:8 Wakolosai inasema hivi, inasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
2:8 Wakolosai. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
na kwa jinsi ya mapokeo, kwa jinsi ya mapokeo.
ya wanadamu, ya wanadamu.
Kidogo tu mwalimu, kuna kitu nataka nionyeshe hapo unapoendelea kusoma. Kwa hivyo Mungu, Paulo anafundisha, anasema angalieni mtu asiwafanya. Mtumishi, kuja kidogo nikwambie kile kitu ambacho unatafutia hapa ndani. Karibia karibia haraka, kuna kitu nataka nitafutie hapa ndani. Haya. Kwa hivyo Mungu anasema kuwa tusifanye mateka kwa madanganyo ya wanadamu na mapokeo ya nani?
Wewe nini mmefanya? Matoke nimeisha. Kama matoke nimeisha. Niko na moto. Ile toke nimeisha. Hebu acha kidogo.